Naam, jioni njema mtazamaji, ni Alhamisi nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye makala uyapendayo Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi, ambapo asilimia 58 ya Wakenya wanasema hawaridhiki na mkondo ambao taifa linachukua. Asilimia 64 wakisema uamuzi wao umetokana na gharama ya juu ya maisha. Asilimia 38 wanasema ni kutokana na ukosefu wa ajira, na asilimia 33 wakisema ni ushuru wa juu, na asilimia 27 wanasema ni utawala mbaya. Haya ni kwa mujibu wa utafiti wa shirika la Infotrack ambao pia umeonyesha kwamba asilimia 23 pekee ndio wanaridhika na utendakazi wa serikali wakiwemo mawaziri. Asilimia 41 wamesema hawaridhiki na utendakazi wa Rais William Ruto. Kauli hizi zikijiri wakati ambapo wito unatolewa kwa rais kuingilia kati kudhibiti sio tu mfumuko wa gharama ya maisha bali pia misukosuko inayoshuhudiwa nchini kwa sasa. Kando na mjadala kuhusu kuwepo mbolea gushi, sekta kadhaa pia zimedai kwamba shughuli kadhaa zimekwama kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za serikali. Mojawapo ikiwa sekta ya matibabu ambapo madaktari bado wako mgomoni, sekta ya elimu, vyombo vya habari, serikali za kaunti na wabunge wanaodai fedha za ustawi wa maeneo bunge yani CDF. Kufikia sasa sekta mbalimbali zinadai serikali zaidi ya shilingi bilioni 600 yakiwa ni madeni. Kwa upande wake, rais amekariri kwamba Wakenya waishi kadri ya uwezo wao. Swali linaloibuka ni je, ni pesa hakuna? Ni kwamba hazitoshi? Ni mipangilio ambayo ni mibaya? Ni matumizi ambayo ni mabaya? Au tatizo liko wapi haswa? Kujadili swala hili leo studioni tuko naye mweledi wa masuala ya uchumi Daktari Alex Kamau. Tuko naye vile vile Wanja Maina ambaye ni mkurugenzi mkuu wa The Hummingbird Center, na vile vile tutakuwa naye Tinega Damasen ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko la Gikomba. Leo tunataka kusikia sauti ya wananchi. Karibuni sana katika studio zetu.
Asante sana Zubeida.
Naam, leo pia utawakilisha sauti ya wanaoishi na ulemavu humu nchini, sio?
Kabisa.
Utatueleza wanasemaje.
Yeah.
Juzi nimeona wakizungumza kuhusu masuala ya ushuru.
Kweli.
Tutakuwa tukirudi utueleze mengi zaidi. Mtazamaji, kama ilivyo kawaida, unafahamu kwamba huwa siko peke yangu. Siku ya Alhamisi tuko naye Rebecca Muiruri Mlure. Je, Beki, unaishi kadri ya uwezo wako? Naona sauti yake kidogo ina hitilafu. Tutarudi kwa Beki atueleze kama anaishi kadri ya uwezo wake. Lakini awali vile vile tulikuwa na taarifa ambapo baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki limetoa wito wa maridhiano kati ya serikali na madaktari ili kusitisha mgomo unaoendelea. Pia limeitaka serikali kulipa madeni yote ya hazina ya bima ya taifa NHIF kwenye hospitali zote nchini kabla ya kuhamia mpango mpya wa bima ya SHIF yani. Vile vile maaskofu hao wamekashifu hali ya uchumi na gharama ya juu ya maisha kuwa masuala muhimu zaidi ambayo utawala wa Kenya Kwanza unapaswa kujitolea kusuluhisha. Tuwasikize.
We as the Catholic Church are noticing changing dynamics of the relationship between ourselves and the government. We are concerned about the deliberate intent to reduce and undermine the role of the Catholic Church, and indeed all faiths, as safeguards of morality in society.
We are surprised by the exorbitant increase in the work permit charges paid for missionaries from Kenya shillings 15,000 to Kenya shillings 150,000. We have on various occasions raised to the government the very unjust fact that the faith-based hospitals are owed huge amounts by NHIF. As of now, this has accrued to over 2 billion Kenya shillings. We are now in the process of shifting to the new Social Health Insurance Fund, SHIF. Our inquiries on whether our debts will be honored have been met with mere promises and no legal guarantee. This is not only unfair, But totally unjust.
Umewasikiza viongozi wa dini vilevile wamepaza sauti yao katika mjadala ambao tunaujadili hii leo, rais akisema ishini wa Kenya, ishini kadri ya uwezo wenu. Haya Beki, nimekuuliza wewe kama unaishi kadri ya uwezo wako.
Basi inabidi uishi kadri ya uwezo wako. Mimi naishi kadri ya uwezo wangu. Kama umenotice siku hizi hatufanyi ile impulse buying sana. Sijui kama wewe unaishi kadri ya uwezo.
Haya, naona kidogo leo sauti ya Beki sijui ina hitilafu gani, sijui kama anamdai nani. Beki, kama una deni la mtu lipa. Na mtazamaji, kutanguliza mjadala huu tupate kauli aliyoitoa rais kuhusiana na swala zima, ambapo kauli aliyoitoa ilikuwa imejikita katika masuala ya pesa ambazo zinadaiwa na madaktari na wahudumu wa afya humu nchini. Tumsikize.
We are spending 1.1 trillion shillings every year to pay salaries and wages of the 2.4, of the 2.2 trillion we collect. It is way above what we should be spending. We are spending 47%. Our wage bill is 47% of our revenues. It should be 35% according to the law. So we are way above. So we need a conversation so that those of us who earn salary must be responsible, must be honest with ourselves. We must tell each other the truth. And the truth is, we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. And we want all our doctors, all our doctor interns to be taken in, and that is why we are going to spend the resources that we have to make sure all the 1,500 plus or minus doctors, all of them are absorbed at once.
Naam, na ndiposa leo tunakushirikisha kwa kuuliza, unadhani ama unaamini kweli kwamba serikali haina pesa kutimiza wajibu wake? Je, unaamini kwamba serikali haina pesa za kutimiza wajibu wake? Au kwa maoni yako unadhani ni vipi hali inaweza kudhibitiwa? Ni vipi ama ni mikakati gani ambayo itasaidia kuongeza pato la taifa na kupunguza matumizi ya fedha za serikali? Na turejee kwa Beki ambaye awali aliweza kuzungumza na wakazi wa mtaa wa Imara Daima akiwauliza wao binafsi wanahisi tatizo liko wapi, hali iko vipi, wanaamini kwamba hakuna pesa za serikali kutimiza wajibu wake. Tupate kauli alizozipata awali kutoka kwa wakazi wa mtaa wa Imara Daima hapa Nairobi.
Asante sana. Basi hivi leo niko katika mtaa wa Imara Daima hapa jijini Nairobi. Nitakuwa nikitangamana na wakazi na pia wafanyabiashara katika eneo hili, watueleze ya kwamba kama wanaamini ya kwamba serikali haina pesa za kutimiza wajibu wake. Na hilo ndio swali ambalo tunakuuliza hata ukiwa pale nyumbani. Nambari ni 22155, utatutumia jumbe zako. Tunakuuliza, je, unaamini kwamba serikali haina pesa za kutimiza wajibu wake? Na swali lingine ambalo tunakuuliza ni mikakati ipi itasaidia kuongeza pato la taifa na kupunguza matumizi ya fedha serikalini? Je, ni mikakati ipi itasaidia kuongeza pato la taifa na kupunguza matumizi ya fedha serikalini? Na hivi sasa moja kwa moja, Zubeda, nitakuwa nikiongea na mkazi mmoja hapa, tueleze jina lake, jina lako.
Kwa majina naitwa Wilfred. Naamini serikali yetu ni mojawapo ya nchi zile ziko na pesa mingi, lakini matumizi ndio iko tofauti kidogo, sababu kama leo nilikuwa naangalia the government has effected additional cost on application of the Kenyan passport. Where is the extra amount going to be used? I believe it's one of the government that is having a lot of money, but expenditure and allocation to the individual department, it's where we have issues. Yeah.
How do you think wataweza kuimprove hilo basi? Ni vipi ambavyo wanaweza kuongeza basi pato na pia kupunguza matumizi, watapunguza kivipi?
Okay, kile mimi nafikiria ni kwamba the government needs to have a strategy on how to use the already what they have made.
Because a lot of cash that is being generated to the government, it's used mostly to individual people. If at all the amount that is collected is used to relevant department, then it could have been able for the government to move in individual departments.
Siamini kwamba serikali haina pesa, sababu ile ushuru wanakata watu kama sisi wa magari tunapata pesa mingi sana. Hii pesa inaenda wapi? Na mbona wanakataa wana pesa? Yeah.
Ni vipi ambavyo basi serikali inaweza kuongeza mapato na pia labda ipunguze zile expenditures ili tuweze kuona hizi hela?
Maybe watafute njia mwafaka ya kutumia hii pesa, on how to use money so that tufikiane, kila mtu apate na wao wapate.
Njia kama zipi?
Maybe njia moja ni kukaa chini kuongea on how to budget the money, how money we have, yeah, kama hizo.
Lakini ukiangalia mwaka uliopita tulikuwa na bajeti ya mwaka wa 2023 kufika sasa hivi mwaka wa 2024. Bajeti si eti hatuna bajeti, bajeti tunayo, lakini bado wanasema bado hela hatuna.
Ndio bajeti tunayo, but shida iko ni njia vipi ya kuitumia. Yeah, kuitumia. So serikali inapaswa kuambiwa ni pesa hii, pesa itatumika njia gani.
Serikali iko na pesa lakini matumizi ndio mbaya, wanazitumia vibaya. Kulingana na mimi, kama mimi mkaji wa Imara, hatuna barabara. Barabara kama mahali kama hapa mahali penye tuko, barabara zilichimbwa zikawekwa mawe, lakini hazijawekwa lami bado. Maji imejaa kama sisi wakazi wa huku, maji inaingia kwa manyumba, tunashinda tukichota kila siku mpaka saa hii. Serikali ilisema itatuinua sisi vijana, iwe inatuwekea pesa tunapewa kama vijana, lakini kitu kama sisi kama hii hatujaiona huku Imara.
Hiyo serikali inatuchezea sana na hiyo si mzuri sana. Sisi kama Wakenya tunaumia sana. Si ndio unajua kura zetu si ndio tunawapatia. Sasa kama wanatuambia pesa haziko, unajua hiyo si mzuri sana. Hiyo ni wizi na si mzuri sana.
Na ni mikakati ipi unafikiria basi serikali inaweza kuongeza pato lake ama kuweza kupunguza zile expenditures basi ili tuweze kuona hizi hela basi zipo?
Mi sioni kama juu kama unajua wakishaketi chini wapige budget unajua hivi hivi. So wenyewe washajua iko hivi na iko sawa. So hakuna tena waende maybe watoe kitu fulani ama nini. So wakishapangilia, unajua ikifika mahali wameshapangilia kitu fulani, wanajua wana uhakika, wanajua hii kitu iko sawa. So ikifika mahali iseme tutoe ama nini, hiyo sioni kama inawezekana.
Hao watoto wenye wanafanya kwa government wako kazi, wanalipwa na nini? So kuna pesa. So labda ya common mwananchi ndiye hakuna.
Basi ni mikakati ipi itasaidia kuongeza pato la taifa ama kupunguza matumizi ya fedha serikalini, basi ndio tuweze kuona common mwananchi basi afili ya kwamba kuko na pesa?
First of all ni wapunguze hizi bei za bidhaa at least yenye inatusaidia sisi common mwananchi. Ya pili, kuna project government imekuwa ikifanyanga hapo. Kwa hizo project zenye sisi vijana tulikuwa tunafanya, wamama pia walikuwa wanafanya, ilikuwa inatufavor at least tunapata kakitu. Lakini sasa hivi vile hatuna project zozote zinaendelea, hatupewi hata zile kazi zilikuwa kazi mitaani.
Kwa sababu hawana pesa, wamesema hawana pesa.
Pesa iko, si hakuna pesa iko. Hizo project ndio hawajazitoa watupe hizo pesa, lakini pesa iko, serikali iko na pesa.
Serikali iko na pesa kabisa, more than excess za, yani wako na mingi. Mpangilio ya kutumia hizo pesa ndio hakuna, hakuna kabisa.
Unaposema serikali iko na pesa, nini ambacho kinaonyesha kwamba serikali iko na pesa?
Ukiangalia katika magazeti na news kila siku, unaona maofisi kubwa kubwa wanatumia pesa sana kwa mahitaji yenye hata haifai, kama kuenda kusafiri nje, unaona zile pesa wametumia ni excess. Sasa unajua tu watu wako na pesa.
Serikali iko na pesa, it's only that they're being channeled to the wrong things. Asifanyi ile kazi yenye inafaa kufanya, like first priorities, hawapatiani priority kwa zile vitu zenye government inafaa kutumia pesa kulipa, but serikali iko na pesa. Yeah.
Unaposema wana channel to the wrong things, what are these priorities? Ni nini ambacho unafikiria kingekuwa priority na sio priority na wanapeleka wapi?
For example, when I'm saying, nikisema kuwa kuna serikali iko na pesa, I mean iko na pesa ni venye zinafanya vitu zenye hazifai, haifai zipatiwe priority. Like for example, okay, kama infrastructure, Kutengeneza mabarabara and all that. Okay, we need all those things, but by the end of the day, there's those things that they are supposed to be given priorities. Like for example, kama saa hii kuna madaktari saa hii hawafanyi kazi, wanagoma kuwa hawajalipwa, hawalipwi pesa sasa venye walikuwa wanafaa kulipwa. Wanasema kuwa wanafaa kuajiri madaktari wengine. So the question is, hizo pesa zenye mnatumia kuajiri madaktari wengine, ni kwa nini msilipe hao watu wenye wako hapa? Because employing someone, it needs a lot of money to employ someone new, unlike mwenye amefanya kazi. Wako na pesa because watu wanalipa tax, because they were like watu walipe tax, sahii kila mtu analipa tax, be it nini. Like for example, sasa mtu kama mimi I do business with the government, I do supplies, huh? For the last 9 months I've not been paid, and unfortunately it's because of this new government. So we thought from the first time, we thought that because it's a new transition to the new government, watafanya kazi, watalipa kama venye walikuwa wanatulipa kitambo. But sasa unapata sasa kama sasa mimi for the last 9 months suppliers have not been paid, na wale wenye wanalipwa wanalipwa kulingana na unajua nani kwa ofisi. Ile yenye walikuwa wanasema bottom up, sasa ni kama like wanaangalia wale watu wale wakubwa. And like, sasa sisi wale watu wa chini tunabaki hivyo.
Naam, Zubeida, hayo ni maoni ya wakazi wa mtaa huu wa Imara wa Daima hapa jijini Nairobi kuhusiana na matumizi ya fedha serikalini. Na hivi sasa tunarudisha kwako studioni ili tuweze kuwasikiza wataalamu wetu. Kwako Zubeida.
Naam, shukran sana Beki. Mtazamaji, umesikia hisia ambazo zimetolewa na wakazi wa mtaa wa Imara Daima. Wewe binafsi, rais anapotoa kauli kwamba tuishi kadri ya uwezo wetu kama Wakenya, unaelewa vipi kauli hiyo? Wewe binafsi unadhani kwamba hakuna pesa kwa serikali kutimiza wajibu wake? Je, unaamini kwamba pesa hazipo au unaona kwamba ni mikakati gani ambayo itasaidia katika kudhibiti hali, kuhakikisha kwamba kapu la taifa haliendi kwamba halina pesa za kuweza kukidhi mahitaji yetu? Mikakati ipi itasaidia kuongeza pato la taifa na kupunguza matumizi ya fedha za serikali? Endelea kututumia kauli zako, nambari ni 22155 bila malipo yoyote, kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @RebeccaMuiruri1, @KTNNewsKE, na tutakuwa tukisoma kauli zako. Beki atakuwa akirejea kwetu muda usio kwa mrefu atueleze mnasemaje. Nilivyotangulia kukueleza, wageni wetu studioni hapa ni Daktari Alex Kamau, ambaye ni mweledi wa masuala ya uchumi na vile vile masuala ya madeni, unayaelewa vilivyo. Vile vile tuko naye Wanja Maina ambaye ni mweledi wa masuala ya mwananchi anatetea sauti ya mwananchi wa kawaida. Asante sana vile vile kwa kuwa nasi.
Asante.
Tutakuwa tukiungana naye Tinega baadaye. Kwanza kabisa, kauli za kutangulia wananchi mmewasikia wanasema hii serikali iko na pesa nyingi. Kwanza tuna pesa?
Ni kweli.
Wewe ni kama mwanauchumi, tuna pesa ama hatuna?
Swali mzuri sana hiyo, Zubeida. Na tunasemanga hakuna pesa mingi na hakuna pesa ndogo. Unaweza kuwa mshahara, utaona mtu ako na mshahara ya 20,000 lakini anaishi maisha mzuri, watoto wanaenda shule yenye inafaa, anaishi ile boma inafaa na analipa ile rent yenye inafaa. Na utaona mtu mwingine hata analipwa 1 million lakini anaishi kuwa kwa deni because hiyo 1 million anapeleka watoto shule zile za bei kali, magari amenunua kubwa, manyumba amenunua za deni. So swali ya kuwa kama pesa tuko nazo ama hatuna ni swali yenye inaweza kuwa ni ndio ama la, because wingi ama udogo wa pesa unaeleweka vizuri na matumizi yenye uko nayo.
Naam, kabla niende kwa Wanja, tunaposema pesa zipo ama hazipo, kwa wingi au kwa uchache, zinastahili kuwa wapi?
Yes. Yes. Ndio.
Kwa sababu mwananchi yeye mwenyewe anasema mimi natozwa ushuru na kadhalika, kwa hivyo kulingana naye pesa zipo. Kama zipo ama hazipo, zinastahili kuwa wapi?
Pesa zinastahili zikuwe, pesa zikiwa ziko zinafaa serikali iweze kutumia pesa vizuri, ikuwe ina mahitaji yake inaipanga kulingana na ile pesa inapata. Lakini kwa muda mrefu ile pesa tumekuwa tukiokota haijaweza kuwa inaambatana na ile matumizi yetu. Tumekuwa tukifanya ile budget inaitwa deficit budget badala ya kufanya balanced budget. Hiyo ni ile sasa tunasema mapato inatoshana na matumizi. But kwa mwaka nenda, mwaka nenda mwaka rudi tumekuanga tukitumia ile budget deficit. Kama hii budget yenye tunapangia hata kukuja hii mwaka yenye tunaelekea 24 2025, tayari tumepanga tutakopa 705 billion, bilioni 7,005. Na shida yenye iko ni kuwa Badala ya tujaribu kupunguza hiyo matumizi yetu, tunaendelea tukiongeza tukiongeza, na shida hata ile inakuwa zaidi kubwa sana ile wakati unakopa pesa na unakopa pesa na interest rate iko juu sana. So ndio kulipa inakuwa ni kukopa ni harusi, lakini kulipa inakuwa ni matanga. Na hapo ndipo tuko.
Wanja, wewe binafsi unaishi kadri ya uwezo wako ama ni wewe ndio unapea pressure rais?
Hilo swali mzuri sana, Zubeida. Unajua wakisema mwananchi wa kawaida anaishi aishi kwa uwezo wake, ile jambo imekumba Mkenya wa kawaida kama mimi ni kwamba cost ya maisha imeenda juu, lakini mshahara na mahali pesa ya mtu inatoka haijaongezeka. Kwa hivyo kama mwaka uliopita nilikuwa natumia 10,000 kununua kitu yangu, sasa itakuwa 13,000 ama 15,000. Kwa hivyo sio mambo na kuishi kadri na uwezo wangu, ni mambo na pesa yangu haijabadilika ile nina earn, lakini matumizi imeongezeka. Zubeida, nikikuja hapa, nimekuja hivi nikapita huku Imara Daima, huku nyuma nikatokea hapa Standard Group. Ukitembea huku ukikuja vile nimetumia huku nyuma industrial area huko, nimeona apartments za watu, na unajua ukiangalia apartments mahali watu wanaishi na ndio watu wa kawaida wanaishi. Kwa mabalkoni mingi mingi ni mitungi. Mitungi, sijui Wakenya wanatoa mitungi ya yellow wapi, kila mtu ako na mtungi ya yellow na ya black. Hiyo inamaanisha mwananchi wa kawaida Nairobi ako na shida ya maji. Ukiangalia kama huyo ni mtu wako na maisha mzuri, kama uko na shida ya vitu za kawaida kama maji, then inamaanisha hakuna hata kuishi beyond your means, inamaanisha we ni mtu mwenye anaumia. Zubeida, ukiangalia mambo ya Wakenya, mi napenda kuangalia Article 43, na hapo ndio social economic rights za Mkenya wa kawaida zimeambiwa. Mtu anafaa, hafai kuwa na njaa, hata asiende kwa hizo needs kubwa kubwa. Usikuwe na njaa, usikose maji, usikose nyumba mzuri, na pia usikose mambo ya health. Kwa sababu Mkenya wa kawaida ni ukweli unaweza kuwa na pesa hapa, lakini mtoto wako anaweza kugonjeka leo jioni, na ukienda kwa public facility karibu hapa hakuna mdaktari. Kwa hivyo inamaanisha bado utatoa pesa mingi zaidi kwenda kwa private facility. So wakati ambayo vitu ambazo zinafaa public goods hazipeanwi na government, inamaanisha mimi mwenye mshahara yangu hujabadilika, sasa naogopa kukohoa kwa sababu nitaenda private facility nilipe pesa mingi, na hata nikikohoa nitaogopa kwenda hospitali ndio nisitoe pesa mingi. Kwa hivyo Mkenya wa kawaida saizi anaishi maisha ya kustuka kwa sababu hataki kugonjeka, hataki kutumia maji mingi siishe. Anastuka akisikia school fees inafunguliwa next term kwa sababu kuna shida ya school fees. Kwa hivyo hizo basics kama hajameet, then huyo ni mtu mwenye hafurahi kuwa Mkenya. So kuuliza Mkenya wa kawaida anaishi above their means, hapana, kwa sababu kuna tax ya juu. Kwa hivyo inamaanisha at any given time pesa yake ni kidogo kuliko mahitaji yake, na hatusemi ni mahitaji ya sherehe, kuburudika, kutembea tembea, mahitaji ya kawaida kama maji, mkate, kupeleka mtoto wako kwa hospitali. So mimi nitakubaliana nao wa Catholics kwanza na congratulate Maurice Muhatia kwa sababu leo ndio amechaguliwa kuwa chairman mwenye ameongea. Na kwa hiyo speech ya Catholics, na unajua Catholic Church, na by the grace of God nimefanya kazi hata huko hardship areas kama na huko Northeastern. Huko ndio kuna kuanga na the real presence of the church. Catholic Church wana deal na watu wanakosa vitu za kawaida kabisa. Kwa hiyo speech yao wamesema cry of the oppressed. Mtu wako oppressed ni mnyonge, huyo ni mtu mwenye anaishi ile hand to mouth. Yaani akiishi leo, kesho ni kubabaika. Na hao ndio venye ulituanzisha, ulisema 58% ya Wakenyans hawajafurahi. Na pengine inaweza maanisha hata kuna wengi zaidi ya hiyo. Kwa hivyo hiyo mambo ya kusema Kenyans wanaishi above their means ama below their means, question ni government kwa nini naruhusu Kenyans wakae na mitungitungi kwa balcony, na balcony inafaa kuwa ya kukaa ukiangalia jua na unaweka maua, kwa sababu hawaja provide basics kama maji, chakula, education na health.
Aya, shikilia hapo.
Yeah.
Hilo swala ndio tutalifafanua tutakaporudi kutoka mapumzikoni, kwa sababu unapoangalia zile takwimu zaidi ya 60% wamesema kwamba haturidhiki na namna hali ilivyo, na wengi wao wametaja hawa 60% na wamesema ni kutokana na gharama ya juu ya maisha. Ni mambo ambayo mmetangulia kuyazungumza. Wewe binafsi mtazamaji, unaamini kwamba hakuna pesa kwa serikali kutimiza wajibu wake?
Unadhani kwamba hakuna pesa kwa serikali kutimiza wajibu wake, au ni mikakati gani ambayo itasaidia kuboresha lile kapu la fedha la serikali? Tuingie madukani, tutakuwa tukirudi muda usiokuwa mrefu. Upande wa pili tutakuwa naye Rebecca na tueleze mnachokisema kule mitandaoni, na kusihi usiende mbali.